Shikilia hapo kidogo Bwana Getumbe, mtazamaji wangu, kuna taarifa ambayo mwanahabari mwenza Gabriel Kudaka alikuwa ametayarisha kuhusiana na mada yetu siku ya leo ya wanaume kushindwa kustiri mkojo wao, ukipenda kufuja mkojo wao. Hebu tupate taarifa hiyo kidogo, alafu tukirejea daktari utatueleza kuhusu matibabu. Je, mfumo huu wa mkojo una tiba? Lakini mtazamaji wangu, kwanza tupate taarifa hiyo.
Ukosefu wa uwezo wa kudhibiti mkojo umeangaziwa sana miongoni mwa wanawake kutokana na tatizo la nasuri linalofahamika sana kama fistula. Hata hivyo, baadhi ya wanaume pia hukumbwa na shida sawia, hali inayofahamika kama incontinence miongoni mwa wanaume.
They do not feel when urine is flowing, or they have no control of the urge of urine. So
Katika mtaa wa Kapsoya, viungani mwa mji wa Eldoret, tulikutana na William Getumbe akibarizi na familia yake. Lakini kilichotuvutia ni jinsi alivyokuwa amevalia. Getumbe anasema analazimika kuvalia hivi kutokana na ukosefu wa uwezo wa kudhibiti mkojo.
Mimi niko na tatizo la kupitisha mkojo. Kupitisha mkojo yani bedwetting na pia kupitisha mkojo mara kwa mara, hiyo break hakuna.
Tatizo hili limemsababishia masaibu si haba.
Si unajua inabidi nitafute ya wote, juu utatafuta ya mtoto uache ya mzee. Juu sasa watoto ni wote wanatumia diaper, huyu wa 3 years anatumia usiku, lakini mchana ako sawa, wa diaper ndio namfunga mchana na usiku. So ikiisha unatafuta hata kama uko na pesa nusu unanunua moja na huku unanunua mbili.
Getumbe mwenye umri wa miaka 48 anasema kuna watu wengi ambao wanakumbwa na changamoto kama hii, japo hawajitokezi kwa hofu ya unyanyapaa.
Kudestigmatize hii situation. Watu wengi wanapitia hii shida. Kuna watu ambao ni wa diabetes, kuna watu ambao ni wa fistula, kuna watu ambao ni wa cancer, kuna watu ambao wamepitia katika accidents, na kuna watu ambao wako medically katika condition yoyote ambayo inapitiza mkojo.
Wataalamu wanasema kuna sababu kadha wa kadha zinazosababisha tatizo hili.
there are three types of incontinence. One is called overflow incontinence, which means a person's bladder is full to the extent that the excess urine is finding its way out. And in such cases, the patient cannot control the flow of urine. In men, it can occur both in children all the way to adults. But in children, mainly because of what we refer to as congenital conditions.
Hata hivyo, wataalamu wanasema tatizo hilo linaweza kutibika mradi tu chanzo chake kibainike, na gharama yake hutegemea aina ya matibabu ambayo mtu anapokea.
Some may require surgical intervention, others may only require medical treatment, being given medication that can help control the urine flow.
Wakenya wametakiwa kutafuta msaada wa matibabu kutoka kwa wataalamu, kando na kutakiwa kuwapa msaada wale walioathiriwa badala ya kubaguliwa. Tatizo hili huongezeka na umri. Gabriel Kudaka, NTV.